Tutakuwa na Mzee Muhia, Mwalimu Salum na Shabani Haroun ambao wataimba kasida za almarhum Sheikh Muhammad Ramia ili kuwakilisha Bagamoyo vizuri. Sasa leo tuko mazoezini na wao wamekuja mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na tarehe 22, siku adhimu sana, msikose. Na miamba hii hapa iko nyuma yetu, tuisikilize.
Alfu rahma, alfu rahma, alfu rahma zimwende. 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 Mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa. Alfu rahma, alfu rahma, alfu rahma
Alfu rahma mwenye kusemeshwa, mwenye kusemeshwa. Alfu rahma, alfu rahma zimwende mwenye kusemeshwa. Alfu rahma mwenye kusemeshwa. Alfu rahma zimwende. Alfu rahma, alfu rahma, alfu rahma zimwende, zimwende mwenye kusemeshwa, mwende mwenye kusemeshwa, mwenye kusemeshwa.
Mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa, mwenye kusemeshwa na paa.
Alfu rahma, alfu rahma, alfu rahma zimwende. Alfu rahma, alfu rahma, alfu rahma zimwende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi niliyopo mbele yenu hapa ndiye ambaye nimeimba kasida hii. Hii ni kasida ambayo ilitungwa na mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Abdallah Masudi Jembe katika makamu Rasti, na tuliimba wakati huo bado tukiwa wadogo. Leo hii tupo katika kumbukumbu, tupo katika mazoezi ya kuimba kasida hii, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi kesho kasida hii itaimbwa. Tarehe ngapi? Tarehe 22 itaimbwa kasida kwa ufanisi zaidi. Mimi naitwa Shabani Haroun na ni miongoni mwa watu wa fani hii wa mambo haya. Sasa usikose.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu wapendwa, napenda kufahamisheni kwamba hii kasida iliyosomwa hapa ni ya zamani sana, Tena ni ya zamani sana, maana nikisema ya zamani ya zamani, lakini kupitia kwa kikundi hiki wallahi imefanya kwamba haya mambo tujaribu kukumbuka yale tuyaenzi kwa wale mashekhe wetu waliokuwa wameyafanya zamani. Kwa maana hii kasida hii ilitungwa na Shekhe Abdallah Masudi Jembe, Mungu amrahamu. Na leo sisi kama ni vijana wake, ni wanafunzi wake, kupitia kikundi hiki cha Raudha, basi kimeonelea kwamba tujaribu kidogo kuangalia angalau yale zamani kwa enzi, ambapo kuwafahamisha vijana kwamba haya mambo yanatakiwa yaenziwe kwa wale ambao waliotangulia. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wote, hasa vijana wa sasa hivi, jaribuni kuwa na makini, fanyeni vitu kama hivi ambavyo kwa waenzi wazee wetu, mashehe wetu waliotangulia inakuwa ni jambo bora zaidi. Na pamoja na hayo, tunapenda haya ni kama vile pati gazeti, lakini mchezo halisi insha Allah biidhnillah tarehe 22 katika uzinduzi, katika uzinduzi ambapo Raudha, basi inshallah yatapatikana kwa uwezo wake kwa hali ya juu, kwa mambo ambayo kidogo yenye kuburudisha. Kwa hiyo kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tupo kwenye hafla fupi hii ambayo Raudhwa Crew Sharif imetukusanya hapa kuwaenzi wazee wetu na mashekhe wetu ili tujue tulikotoka wapi, na tumewapa haya mambo waendeleze. Kwa hiyo hatuna zaidi ila ni hayo. Tarehe 22 tunafanya kubwa zaidi. Kwa hiyo karibuni sana insha Allah. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Maalim Salum bin Mahmud Maruma na mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ramia. Asanteni sana.
Ngoja. Kuna kitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaandika kwamba insani mwanadamu mwenye kujisahau sahau. Kuna kitu ambacho nilizungumza lakini sikujitambulisha kwa jina. Mimi naitwa Muhia Korani Muhuya Mataka Mtoro, na ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramia. Kwa hiyo hili jambo nilisahau kulizungumza, kwa hiyo nieleweke hivyo. Kwa hiyo billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliopo mbele yenu hapa ni naitwa Shabani Haroun Mshauri, miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramia. Tupo hapa katika kuwaunga mkono vijana wetu pamoja na kikundi hiki cha Raudhwa Kuu Sharif. Tupo katika maandalizi kwa ajili ya ufunguzi wa kikundi hiki cha Raudhwa Kuu Sharif siku ya tarehe 22. Kwa hiyo shime wale wapenzi wa Mtume, wapenzi wa mambo haya ya music, basi karibuni sana hiyo tarehe 22 tukutane sote. Asanteni.
Sasa.